Hi everyone, leo tuandaa mahamri ya custard na maziwa ya unga. Hii ni maziwa ya unga 2 tablespoon, vijiko viwili vikubwa. Hii ni iliki ya unga nusu kijiko cha chai. Hii ni hamira vijiko viwili vya chai, na hii ni custard powder vijiko viwili 2 tablespoon. Huu ni unga wetu nusu kilo. Nimechemsha mafuta nikapasha moto robo kikombe mafuta ya uto cooking oil nikamimina hapa ndani nikachanganya vizuri na unga pamoja na ile sukari yetu nusu kikombe, sukari nusu kikombe na unga wa ngano nusu kilo na mafuta ya uto robo kikombe. Nimeyapasha moto vizuri nikachanganya hapa ndani mafuta ya uto. So unaona sasa unga unakuwa hivi, yani unachanganyika na mafuta umekuwa hivi. Sasa baada hapa twamimina vitu vyote hapa ndani. Custard powder, milk powder, hamira na iliki, twamimina hapa ndani vitu vyote. Sasa mimi hapa ndani tutachanganya vizuri ichanganyike na huu unga wetu. Sasa baada hapo umeona ushakachanganyika vizuri unga wetu na zile dried ingredients. Tutatumia hii kikombe kimoja maji kukandia unga. Kumbuka tumeweka maziwa unga ndani. So tutatia kikombe kimoja tukandie unga wetu wa mahamri yetu. Tutachanganya vizuri tupate mchanganyiko donge laini. Mpaka sasa maona tumeform soft dough. Sasa ili tutakanda kwa muda wa dakika 7 dakika 8 mpaka uhakikishe mahamri yetu yamekuwa laini kabisa, ndio tukate madonge. So tutaukanda dakika 7 hivi. Sasa mpaka hapa tayari donge letu liko tayari donge. Nakanda kwa dakika 7. Tutakata madonge sasa, tusukume mahamri yetu. Sasa basi maona nishamaliza. Nimetoa madonge 8. Sasa tuanze kusukuma donge letu moja moja. Na hili ni tuguu langu. Nishati ya unga ndani ndio nikiweka mahamri yangu yasishike. Sasa tutaanza kusukuma donge letu moja baada ya lingine hadi tumalize mahamri yetu. Sasa unaposukuma lazima uwe makini. Ukisukuma usisukume nyembamba sana kama chapati, kidogo iwe nene nene nene, mahamri yako yasiwe kama papuri. Kwa hivyo sasa mpaka hii size ambayo tunasukuma size sawa sawa, tutakata shape yetu ya mahamri. Mubi haja na kusudi huyu. Sasa mshaona mahamri yetu shakata shape. Tutapanga hapa kwenye tuguu letu. Tutapanga hapa vizuri mahamri yetu kwenye tuguu letu vizuri mpaka tumalize yote. Sasa tayari mahamri tushasukuma. Tutayapa muda kama 1 hour, lisali moja. Tutafunika vizuri yapate ya umuke ya fure, ndio tuchome mahamri yetu ya custard na maziwa ya unga. Haya mahamri yetu tushafunika, tusubirie umuke sasa. Baada ya lisali moja tutayachoma. Mpaka hapa sasa mahamri yetu yashafura haya. Kwa hiyo nimebandika karai langu motoni, nimeweka mafuta 1 liter, lita moja mafuta uto. Tusubiri sasa yapate moto mafuta, tupike mahamri yetu, tukarange mahamri yetu. Sasa basi mafuta yashapata moto. Hakikisha mafuta yamepata moto vizuri ndio uweke hamri lako. Tutaweka mahamri matatu matatu, sababu hamri hataki, tutaweka mahamri manne, yani tukichoma tujazi karai lote mahamri, sababu nataka apate nafasi ya hivi. Na mtu sikwambia sijui hamri paka sijui ulipige pige na juu mafuta, swaliona hamri la fura yenyewe hivi. Hamri kama linkanda likakandika na hamira ya kisawasawa, halina haja kupigwa mafuta juu hamri, unaona la fura lenyewe hamri bila ya kupigwa mafuta juu wala nini. Maliona? Kwa hivyo utageuza pande wa pili, usiwache likafura sana mpaka kushinda kugeuza litakataa kugeuka. Sasa likishafika saizi hii twageuza pande wa pili. So tutaendelea mpaka tumalize mahamri yetu kukanga. Maona mahamri yetu yafura vizuri. Na rangi pia ya kuvutia, sio hata kama meusi sana. Kala kidogo iwe light light kidogo. Hivyo mliona hamri ndilo hilo linatoka vizuri, limeiva vizuri. Shape yake pia limefura vizuri. Maona mahamri yetu ndio haya, tushatoa haya. Mengine hapa yako kwenye jiko. Tuendelee kukaranga mpaka tumalize. Mpaka hapa sasa mahamri yetu ya custard na maziwa ya unga yako tayari. Tushaandaa hapa, basi upate na maharagwe yako na chai yako ya mkandaa hapa, mambo wa.
Usisahau kulike tafadhali, kushare hii video yangu na kusubscribe hapo chini kwenye kikengele chekundu hapo chini. Bye bye.